Viongozi wa soko la Tazara Vetenari wamesema miundombinu mibovu ya soko hilo imekuwa ikisababisha wafanyabiashara kushindwa kufanya biashara zao katika mazingira mazuri. Wakiongea na Kurasa Leo, viongozi hao wamesema mvua inaponyesha wanalazimika kufunga biashara zao kwa muda kutokana na maeneo mengi ya soko hilo kuzingirwa na maji.
Kipindi cha mvua, inaponyesha mvua, kuna maeneo kama ya kule nyuma kunakuwa kuna tuama kwa maji. Sasa kutuama kwa maji tunapata changamoto. Tunapata changamoto kwa sababu hata mteja akitaka kupita kwa kule anashindwa kufika huku mbele kwenye bidhaa kwa sababu kule maji yametuama. Kwa hiyo tuna changamoto ya mifereji. Serikali tu waje kutuwekea miundombinu, hasa hasa watuwekee mifereji. Watuwekee mifereji ili maji yasituame katika soko letu, kwa sababu sisi ndio tunapotegemea ili tuje hapa sokoni tufanye biashara zetu hizi ndogo ndogo, watoto wetu majumbani wapate kula, wapate kuishi.
Kibiashara tunaathirika kwa sehemu kubwa kwa sababu unaona sasa hivi spidi ya ndizi imekuwa ndogo, ni kwa sababu watu wanaokuja kununua matikiti wako nje ya soko. Kwa hiyo wakinunua matikiti kule wanaondokea kule kule. Lakini zamani wakati wako huku ndani walikuwa mtu anakuja ananunua matikiti, anakuja ananunua na ndizi, ananunua na maparachichi, anakwenda. Kwa hiyo kitendo cha miundombinu kuwa mibovu, ina maana maji kuwa yanajaa hapo katikati mpaka mmidi watu wa matikiti tuhamishie nje, kinaiathiri soko kwa kiasi kikubwa sana, haswa kwa upande wa ndizi na parachichi.